Merhaba, ben Kham Salim. Karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim, Kituruki ndani ya dakika 3. Leo ni somo la 8, somo la 7 na masomo mengine ya nyuma unaweza ukayafuatilia kupitia linki ambayo iko hapa juu. Asante sana. Lakini tuanze somo letu la leo. Mada ya somo letu la leo tutakwenda kuangalia sentensi zipi au maneno yapi ambayo unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuomba msamaha au kuelezea hali ya kusikitishwa na kile umekifanya ambacho hakimfurahishi yule unazungumza naye. Neno la kwanza ni affedersiniz. Affedersiniz. Affedersiniz maana yake ni tafadhali. Tunatumia neno hili kwa ajili ya kuweza kutaka huduma fulani, ya kuweza kutaka kuuliza labda umepotea, sasa unataka kumuuliza mtu sehemu gani unaweza ukaenda vipi, au uko benki, uko dukani, unataka kupata huduma fulani. So unaanza na neno affedersiniz, kisha ndio unaleta sentensi ya maombi yako ambayo inaelezea nini unataka uhudumiwe. Kwa mfano, tuangalie mifano hii hapa. Mfano wa kwanza, affedersiniz, bir su bardak alabilir miyim? Bir su bardak alabilir miyim? Tafadhali, naweza kupata glasi moja ya maji? Naweza kupata glasi moja ya maji? Sawa. Hapa utaona kuna sentensi hii mtu ambaye amezungumza anahitaji kupatiwa maji. Sawa. Mfano wa pili, affedersiniz, hastane nerede? Affedersiniz, hastane nerede? Tafadhali, hospitali iko wapi? Sawa. Mtu ni mgonjwa au ana mgonjwa karibu anataka kumpeleka. Sawa, ndipo anapomuuliza mtu tafadhali hospitali iko wapi, kwamba anaweza kumwaisha mgonjwa na kuweza kupata matibabu. Tuangalie neno lingine ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya kutaka msamaha ni kusura bakmayın. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Maana yake neno kwa neno ni usitazame kasoro zangu. Lakini maana ya uhalisia ya kilugha ambayo inakusudiwa baada ya neno hili kutamkwa huwa ni samahani. Yani unaelezea majuto na kutokufurahishwa na kile ambacho umekitenda. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Mfano wa kwanza. Kusura bakmayın, geç kaldım. Samahani, nimechelewa. Samahani, nimechelewa. Kuchelewa ni kitendo ambacho hakifurahishi. Sawa. Kwa hiyo umechelewa kwenye mkutano, umechelewa darasani, umechelewa kwenye meeting fulani, unatanguliza kusura bakmayın, geç kaldım. Ah, samahanini jamani, nimechelewa. Sawa. Tuje tuangalie neno lingine ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya kuelezea msamaha au hali ya kutaka kuomba msamaha. Neno hili ni pardon. Pardon. Pardon maana yake ni nisamehe. Nisamehe. Unaitumia pardon kwa ajili ya kuomba msamaha dhatiti sasa, kwamba umemkosea mtu kikweli kweli. Kama labda upo kwenye basi unataka kuteremka, umemkanyaga abiria mwenzako kwa bahati mbaya, sasa unabidi umuombe msamaha, si ndivyo? Labda umeangusha kitu cha mtu chini, labda kikavunjika au nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa unataka kutoa samahani ya udhati kabisa kutoka moyoni kwako, utamwambia oh, pardon, pardon, nisamehe. Sawa, nisamehe. Ukileta pardon unaweza ukaleta na sentensi nyingine ambayo inaelezea hali ya kusikitishwa. Kwa mfano, umeangusha simu ya mwenzako kutoka mezani mpaka chini, haijavunjika lakini umeangusha. Utamwambia oh, pardon, görmedim. Ah, nisamehe, sikuiona. Pardon, görmedim. Samahani, nisamehe, sikuona. Sawa, ni vitu kama hivyo. Lakini neno au sentensi nyingine ambayo inatumiwa sana, ambayo hii ndio ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba yule unayemuomba msamaha na yeye pia akahisi kwamba unatoka moyoni mwako ni özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim maana yake nataka udhuru, lakini maana halisi hasa ni nataka msamaha, nisamehe. Sawa, nataka msamaha, lakini ukitafsiri neno kwa neno inakuja ni nataka udhuru, kwamba nisamehe, nataka msamaha, nimekosea. Sawa. Kwa mfano, tuangalie mfano ambao unaweza ukatumia özür dilerim. Özür dilerim.
Yanlış yaptım. Nisamehe, nimefanya makosa. Sawa. Özür dilerim, yanlış yaptım. Nisamehe, nataka udhuru, nimefanya makosa. Sawa, sentensi hii ndiyo ambayo unaitumia kwa ajili ya kutaka msamaha wa dhati kabisa na mpaka yule ambaye unamwambia akahisi unatoka moyoni kwako. Sawa. Na leo tutakuwa tumefikia mpaka hapa. Sasa utakuwa umeshapata maneno kadhaa ambayo unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuomba msamaha. Binadamu tunaishi, lakini kuna baadhi ya nyakati times tunakwazana, tunasikitishana, lakini hali hii isiendelee, ni kutumia tu neno moja tu, özür dilerim, yani kwamba nisamehe. Kusema nisamehe haichukui hata sekunde moja. Ndio maana tunatakiwa tusameheane, au sio? Kwa hiyo na mimi nakutakia wewe ambaye umemkosea mtu au umekosewa, muombane msamaha. Wewe kama umekosea omba msamaha, na kama yeye kakukosea akuombe msamaha. Sawa? Ni vizuri sana kuishi kwa amani na furaha, maisha yenyewe ndo haya haya. Na sasa ni wakati wa Kham Salim kuwa nje ya boksi. Leo ulikuwa nami katika Jifunze Kituruki ndani ya dakika 3. Tumeweza kujifunza ni maneno yapi au sentensi zipi ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuomba msamaha au kuelezea hali ya kusikitisha baada ya kufanya kitu ambacho hakiridhishi au hakileti furaha mbele ya yule ambaye unazungumza naye. Sasa kama unataka kufuatilia masomo mengine ya Kituruki, basi unaweza kufuatilia hayo yote kuanzia la kwanza mpaka tulipofikia kupitia linki ambayo iko hapa juu. Lakini wewe ambaye unapenda kujifunza Kituruki na bila shaka una marafiki ambao wanapenda kujifunza lugha nyingine za kigeni, basi nakuomba uwaalike, ushare video hii nao na wao waweze kuja kuweza kujifunza Kituruki. Lakini kama una swali, usisahau kutumia kisanduku cha boksi cha comment, uliza swali, nitajibu maswali yote kwa wakati. Asanteni sana, msisahau kusubscribe kwa ajili ya support yenu na kulike kama video imekupendezeni. Sina la ziada, nikutakieni jioni njema. İyi akşamlar, hoşça kal.